Watakaotapeliwa kwa kisingizio kwamba kuna mgao unaletwa makao makuu, ama kuhusu ajira au kupandishwa cheo au uteuzi, wametapeliwa wao wenyewe. Hakuna mtu katika uongozi wa sasa anayeweza akaleta hela hapa makao makuu, hayupo, hayupo. Kama nilivyosema na mwenyekiti akasema wakati wa uchaguzi, baada ya kusikia kelele kwamba watu wanajitambulisha kwa kutumwa na katibu mkuu, kwa kutumwa na mwenyekiti, tulitoka hadharani tukasema hatuna mgombea tuliyemtuma. Sasa narudia tena, hakuna rushwa inayoletwa makao makuu kwa uamuzi wa aina yeyote, na hasa kwenye sekretarieti yangu. Kwa kama kutakuwa na watumishi hapa ni matapeli, au watumishi wako mikoani matapeli, wanatapeli watu ili watafutiwe ajira, watafutiwe si uteuzi, si watafutiwe si kuteuliwa kwenye viti maalum, wawe tayari kutapeliwa. Na niombe TAKUKURU watusaidie kuchukua hatua kali kwa matapeli wa aina hii. Kiongozi yoyote wa kisiasa wa kuchaguliwa ndani ya chama, wa ngazi yoyote, ambaye amepata nafasi kwenye dola aondoke. Tutatoa utaratibu wa nchi nzima wa kujaza nafasi hizo kwa njia ya uchaguzi. Principle iko pale pale, hatuwazuii kugombea. Waliokosa warudi. Maana nasikia kuna wengine wanasema umekosa baki huko huko tumeshajaza. Hapana. Waliokosa warudi kwenye nafasi zao. Nadhani hili mlifafanue vizuri sana. Waliopata wawaachie wenzao.